Nani Yanga?
Draw, yes, Yanga draw.
Yeah.
Yanga draw tatu.
Yes. Na Mungo, Simba na sasa hii
Yeah. Na draw tatu kwa mechi 15,
14 wamecheza.
14. Yeah, draw tatu. Sio mbaya. Sio mbaya.
Kwa hiyo unaona bado kwenye race ya title.
Na unajua inabakia mechi ngapi? Inabakia mechi ya inabakia raundi ya kwanza mechi moja.
16.
Kama unafanya draw tatu positive, uifanye hesabu ya ligi tuliocheza, point tunayo na point tulikuwa na ligi tuliocheza kipindi ya kwanza, utaona kama sio mbaya.
Unazungumziaje kiwango cha mchezaji wako ambaye unamsimamia wewe Makambo, ili hali kuna ushindani dhidi ya Mayele?
Nani alikwambia mimi namsimamia Makambo? Eh?
Si wakala wako?
Nani?
Wakala.
Wakala ni nini? Mimi siko agents wa Makambo.
Labda tuzungumzie tu kiwango kiujumla cha Makambo.
Bo Makambo alikuwa alisafiri, alikuwa na problem ya familia. Alikuwa na problem ya familia, alisafiri. Na ni kawaida kama leo asikue benchi wala asicheze. Ni kawaida, kocha wowote angemtia benchi. Angemchezesha, angemtia benchi. Na leo kocha aliamua hivi kwa gisi alitoka safari ku problem ya familia yake. Ni hata mimi ningekuwa kocha angecheza, singemchezesha. Asante sana.
Kocha Zahera, labda ungezungumzia kitu gani ambacho ulikiona pale katika dakika 45 za kipindi cha pili baada ya mwalimu kumuingiza katika ushindi, lakini pia Showboy.
Mabadiliko ilikuwa nzuri, ilikuwa sawa kabisa. Mabadiliko ilikuwa sawa. Mkiangalia benchi ya kukuwa striker mwingine. Saa nyingine mngesema wangeongeza striker fulani. No, benchi ya kukuwa striker na wale waliingia wote wawili kule pembeni na ule aliingia midfield, wanafanya ma assist nzuri, wanaleta mpira unafika ndani ya box, mpira unapika, mpira auingie ndani ya goal. Ni siku kama inakuaga kumpia, ni siku mbaya tu. Wachezaji wote walifanya nani vizuri, walicheza vizuri.
Unaona kwamba hili pengine linaweza likawapelekea Yanga kudrop ama kushuka kiwango katika mechi ambazo zinafuata, hususan
No, hii ni drop, tunasababu leo na tunaendelea mazoezi kesho na mechi itakayokuja tutafanya vizuri.
Okay, kitu gani ambacho umekiona zaidi katika eneo la viungo wa Yanga na namna ambavyo Dickson Job alicheza kama namba 2
No, namba 2 mimi sikuona kosa kubwa yenyewe alifanya katika mechi hii. Na kila kitu alifanya nadhani 85% ilikuwa vizuri. Alifanya vizuri sana. Alifanya vizuri sana.
na katika eneo la viungo?
Hata viungo kipindi ya kwanza kweli tulipoteza mpira, mapasi ilikuwa haifiki zaidi, mapasi ilikosa. Ila kipindi ya pili ukiangalia namna walicheza, kila mara viungo ndio wanaleta ile mpira mbele ya box, wanacheza nani pass kwa filosofia ya klabu ya timu, na kila mara wanabeba mpira unafika meila hatukuwa na bahati ya kuingiza.
Kutokana na sare hii ya leo, pengine unaona labda rada za kufikia ubingwa wa ligi kuu ya NBC bado zipo?
Ubingwa kwa sababu unafanya sare, ubingwa unakosa kuendelea kuwa na mawazo ya kuwa ubingwa sababu unafanya sare. No, ile hata we nani mwandishi, hata we mwandishi nadhani hawezi niuliza swali kama hiyo. Mimi inabakia mechi 10 na ngapi? Leo inabakia mechi moja ya ligi ya nani kipindi ya kwanza, ya round ya kwanza. Na unafanya draw leo.